Baharini, maanake hapo wakenda hali ya hewa inatibuka kweli, inakuwa varangati.
Kipindi cha Hidaya mlienda baharini?
Kipindi cha Hidaya ndio iko sikisahau mpaka nitakufa.
Tuhadisie kidogo, yani ilikuwaje kuwaje ulivyoenda baharini kipindi?
Bana wewe siku ile kama masiala, kwa sababu tulivyoambiwa kesho kitapita kimbunga inaitwa Hidaya, mida fulani. Sasa jioni ile, yani kama kesho kinapita jioni yake kama leo, watu hawakusikia ndo baharini. Kwa hiyo ile hali ile ilivyoanza jioni, ilivyoanza tu jioni kama leo, ile hali haikupungua, spidi 120 na spidi inazidi mpaka alfajiri yake, mpaka asubuhi yake, mpaka mchana yake siku ya pili.
Ukiwemo na wewe.
Varangati varangati. Pale tena ndo tukatia saini kwamba watabiri wa hali ya hewa kuwasikiliza ni muhimu.
Kwa hiyo sasa hivi watabiri wa hali ya hewa wakizungumza, wewe unachukulia?
Mimi sasa hivi nakubali 100 kwa 100.
Unawakubali?
100 kwa 100.
Hongera kwa hilo. Zungumza neno na serikali kwa changamoto mbali na vifaa na nini ambazo mnakumbana nazo, una neno gani kwa serikali?
Mimi changamoto yangu nasema kwamba serikali isimamie. Kwa mfano kama wanaweza kwamba hali ya hewa mbaya kesho, waje kusimamia, kwa sababu kuna watu wengine unajua hawaelewi. Mtu anashaambiwa hali ya hewa mbaya, lakini anataka kuforce kwenda baharini, na ile bahari hakuna mti.
Asante.
Haya sawa.
Asante, nashukuru sana, ubarikiwe.
Asante.
Shukrani.
Haya.
Bado tunaendelea kuzungumza na wavuvi katika bandari ya Tumbuju Pwani, na kikubwa zaidi tunataka watuhadisie changamoto ambazo wanakumbana nazo wakiwa baharini. Sasa hivi niko na mmoja wa wavuvi ambaye amevua samaki leo wengi, hususan taa wakubwa wenye nuru yake. Karibu, jitambulishe na uzungumze na wanaotutazama. Karibu.
Mimi naitwa Rajab Saidi Nyumba. Na takriban ya kuanza kazi zangu za baharini sasa na mwaka zaidi ya 12 au 13.
Ndio.
Bahari, cha kwanza changamoto kubwa zaidi kwanza ni hali ya hewa, hali ya hewa ya upepo mkali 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 sana, kipindi cha upepo mkali, yani mwezi wa 7, mwezi wa 6, hali ya hewa kidogo zinakuwa ngumu. Na changamoto vingine vya baharini, unaweza ukakutana na viumbe vingine vya ajabu ajabu. Umeona, unaweza ukaona zamia, tunazarua tunazamia baharini, tunakutana na viumbe vingine hatuvifahamu, vingine unavifahamu kwamba samaki wengine wanakuwa wamepitiliza. Changamoto.